Wiki hii tunatafakari kuhusu masomo yanayolingana na utumishi. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Isaya mlango wa 53 mstari wa 10 na mstari wa 11. Nabii Isaya anasema Kristu amekwisha tayari kubeba udhaifu wetu. Na kwa sababu Kristu amebeba udhaifu wetu, ina maana kwamba sisi tuko na jukumu, kama vile ambavyo somo la pili kutoka Wahibrania mlango wake wa 4 mstari wa 14 na 16 inasema tunaweza kukaribia kiti cha enzi na ujasiri. Kwa sababu gani tuko na ujasiri? Kwa sababu Kristu amekwisha tayari kuchukua nafasi yangu. Mimi ambaye ni mdhambi nilistahili kusulubiwa, Kristu alikwisha kusulubiwa. Mimi ambaye ni mdhambi nilistahili kuhukumiwa, Kristu amehukumiwa kwa niaba yangu. Na kwa sababu hiyo ninaweza kukitembelea kiti cha enzi cha Mwenyezi Mungu kwa ujasiri huo, kwa sababu Kristu tayari ameenda pale. Somo la pili linatuambia kwamba Kristu aliyapitia yote ambayo mimi niliweza, ambayo ninayapitia siku ya leo. Kwa hivyo sina wasiwasi, kwa sababu Kristu amepitia shida ambazo nimezipitia, mambo ambayo nimeyapitia aliyapitia, japokuwa hakukuwa na dhambi. Na kwa sababu hiyo, kwa jina lake Kristu ninaweza kukiafikia kiti cha enzi, mradi niweze kungoja. Lakini nitangoja namna gani? Nitangoja nikitumia fadhili zake Mwenyezi Mungu. Na ndiyo kwa sababu mwana Zaburi ananiambia katika Zaburi 33 kwamba ee Bwana, fadhili zako na zikae nasi kama vile sisi tulivyo kungoja wewe. Mara nyingi hatutaki kungoja kwa sababu tunastahili kungoja. Tunastahili kumngoja Mwenyezi Mungu, tunastahili kungoja wasaa wa Mwenyezi Mungu. Tunaangalia katika Injili ya Mtakatifu Marko mlango wa 10, watumishi na wanafunzi wa Yesu wanamkujia Yesu, wanamwambia Yesu, Kristu, mimi ningependa nikae mkono wako wa kulia na mwingine akae mkono wako wa kushoto. Kristu anawaambia, yayo siyo yangu ya kusema, Mwenyezi Mungu ndiye anaamua ni nani atakaa mkono wa kulia, ni nani atakaa mkono wa kushoto. Mara nyingi tunashikwa na kiburi cha kutaka madaraka na kutaka mambo makubwa. Ingekuwa heri kama tungesubiri fadhili za Mwenyezi Mungu ambazo zitatuelekeza katika madaraka hayo. Parokia nyingi, viongozi wengi, vikundi vingi, hata katika constituency, hata katika nchi yetu, watu wengi hawataki utumishi. Kristo anasema yeyote ambaye anataka kuwa kiongozi lazima awe ni mtumishi, lazima ajitolee kuweza kungoja, aweze kuwahudumia watu wengine, aweze kusubiri watu wengine, waweze kuwahudumia watu wengine, ili Mungu na fadhili za Mungu ziweze kukuhudumia. Ndugu yangu na dada yangu, ingekuwa heri tuweze kungoja fadhili za Mwenyezi Mungu na tuseme na Daudi katika Zaburi, ee Bwana, fadhili zako na zikae nami kama vile mimi nilivyokungoja. Kuna ndoto ambayo umeiomba, kuna sala ambayo umeiomba, kuna resolutions nyingi na mambo mengi ambayo unatarajia Mungu akutendee. Hebu ukaweza kumngojea Mwenyezi Mungu, na unapongoja, hebu watumikie wengine, naye Mungu ataendelea kukuinua. Yeyote anayetaka kuwa mkuu lazima awe ndiye mdogo kwa wote. Wiki hii tunatafakari kuhusu kujinyenyekeza. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote, daima na milele. Amina. Asanti.